And as you pay your taxes, I also want to remind you that also keep an eye on how we spend that money. It is your responsibility to keep an eye. If you see money being misused,
Ya kwanza, nyumba hii iliyogharimu shilingi milioni 400 kujengwa kwa minajili ya kuwa makao ya naibu rais. Hadi sasa naibu rais hajaingia nyumba yenyewe, ikiarifiwa kuwa nyumba yenyewe imejengwa katika maeneo ya kifahari ya Karen katika ardhi ya ekari 10. Ina maeneo maalum ya ofisi, nyumba ya wageni, kidimbwi cha kuogelea na pa kufanyia mazoezi. Hadi sasa nyumba hiyo hutumika tu mara kwa mara kama afisi na eneo la mkutano.
Lazima maswali yaulizwe kwa sababu sifikiri ati ni ile tu mtu hajisikii kukaa hapo ndo akaamua akae pale pengine kama ni Chief Justice au makamu wa rais. Lazima kuwe na maswali. Kwa mfano nyumba ya makamu wa rais ukiangalia mambo ya usalama hayajaangaliwa vizuri. Mtu yote ambaye anapita hapo anaiona na iko hapo kwa barabara kabisa. Ukitupa mawe itaingia ndani ya hiyo nyumba. Ukitupa, wacha hata nisiseme grenade au bomb, itaingia ndani ya hiyo nyumba. Na hiyo ni nyumba ya makamu wa rais, deputy president. Kweli inafaa kwa hivyo? Hapana. Lakini tujiulize ni nani ambaye alifanya design akaweka hiyo nyumba kwa fence, karibu na fence, ama hakuzingatia security.
Nyumba imekamilishwa, iko tayari. Kwa wakati huu hatujasikia kwa nini makamu wa rais mpaka sasa hajaenda kuishi huku. Kwa hivyo tukile tunasikia kuna marekebisho fulani fulani ambayo inafanywa. Kama hayo marekebisho imeisha ama imekamilika, basi kile tunangojea ni makamu wa rais atueleze ana nia ya kuishi pale ama kama kuna mambo mengine ambaye itamlazimisha aishi kwake binafsi. Ile njia mzuri ni ofisi ya rais, kwa sababu sasa kuna presidency, waeleze Wakenya nyumba hiyo itatumiwa kwa njia gani.
Naibu rais na familia yake wakiamua kuishi katika nyumba yao ya kibinafsi.
We'll just wait to be given directions. If it's a must for us, maybe. If not must, then I think we're just happy staying in our home here. We love it very much. Yeah.
Hata rais saa nyingine anaweza sema leo anataka kukaa kwa hoteli, lakini security wakisema hawezi, hawezi. Lazima tutofautishe mtu binafsi na ofisi ambayo anayo. Na nafikiria kwenda mbele ni jambo la busara viongozi wawajibike kwa zile ofisi ambazo wamechukua ama wamepewa na wananchi, kwa sababu mambo yako, I mean, kama unataka personally ukae hapa na sio pale, lazima iwe cleared na security. Lakini pia lazima ujue kuna nyumba ingine ambayo inalipiwa na wananchi ambayo iko pale hii ama sehemu tofauti.
Hii nayo ni nyumba ambayo ilinunuliwa kwa shilingi milioni 310 ili iwe makao rasmi ya jaji mkuu. Mwaka mzima tangu nyumba kununuliwa hajaingia ndani kwa sababu ambazo tume ya bunge kuhusu uhasibu inachunguza.
Nyumba hiyo imefadhiliwa na Wakenya kwa miaka kadhaa, na wakati hiyo Mheshimiwa CJ ndio bado alikuwa mkubwa ya mahakama. Kwa hivyo alikuwa anajua hiyo nyumba inanunuliwa kwa madhumuni ya kupatiwa mahali pa kuishi mkubwa ya mahakama. Kwa hivyo saa hizi tunashangaa.
Swali ibuka likiwa ikiwa kuna haja ya kuwajengea maafisa wa serikali nyumba au ingekuwa afadhali kuwapa marupurupu ya nyumba wajitafutie mahali pa kuishi.
Hizi ni pesa za wananchi ambazo zinatumiwa kujenga hizi manyumba.
Nyumba irudishwe kwa commission, yani Judicial Service Commission ama kwa Treasury, ili waamue kama watauza ama kama itatumiwa na Wakenya wengine, kwa sababu kuna Wakenya wengine pia wanastahili, wako na cheo kubwa.
Yamkini inahofiwa kuwa maafisa wa serikali wanaokataa kuishi katika nyumba zao wataendelea kupata marupurupu ya nyumba ilhali kuna nyumba pweke inayoota mabuu kwingineko. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.